Mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaibu, amesema Zanzibar inahitaji kuongeza kasi zaidi na juhudi za kupambana na vitendo dhidi ya udhalilishaji wa watoto ili visiendelee kuleta athari kwa jamii.
Udhalilishaji upo, tunauona unafanyika. Hatua zinazochukuliwa hazistahiki. Kama mama napaza sauti kusema hili haliwezekani, na lazima tuchukue hatua zinazofaa. Baba mzazi unathubutu kwa maksudi kumdhalilisha mtoto? Wapi tunaelekea? Nini dhamira ya baba wetu? Naomba tushirikiane ili tuweze kusimama wanawake, tupaze sauti kuondosha udhalilishaji kwa watoto wetu.
Mama Zainab amesema hayo katika siku ya wazazi iliyofanyika katika skuli ya maandalizi ya Kidutani, wilaya ya Mjini Unguja. Amewataka wazazi kutumia vyema fursa ya elimu bila malipo kuhakikisha wanawekeza katika maisha ya watoto wao ili wawe na misingi mizuri ya maisha yao, kwa kusema elimu ni rasilimali isiyofilisika. Amewataka wazazi kushirikiana na walimu katika kujadili changamoto za watoto wao.
Elimu ni uwekezaji usiofilisika. Nadhani sote tunajua. Ukitaka kuwekeza katika kitu ambacho ni sadakatul jaria, waekeze watoto katika elimu. Ni kitu ambacho hakimalizi hadhi na ni mustakbali mzima wa watoto wetu. Lakini pia wazazi, changamoto kubwa, mnakosa kufanya ushirikiano wa vikao. Ni kitu ambacho nimelalamikiwa, naomba nikifikishe kwenu. Uhudhuriaji wenu wa vikao ni mbovu. Tushiriki kwenye vikao ili tuweze kusimamisha elimu ya watoto wetu.
Akisoma risala ya walimu wa skuli hiyo, Mwalimu Zuleha Abdallah Rashid amesema wanaongeza jitihada zaidi katika kujenga mustakabali mwema wa watoto hao.
Skuli zetu za maandalizi tunawafunza watoto wetu mambo muhimu kama vile maadili mazuri, kuwa na upendo, mashirikiano na kuwa wabunifu.
Katika hafla hiyo, Mama Zainab aliitisha harambee ya wazazi kwa lengo la kuchangia ujenzi wa vyoo vya skuli ya Kidutani, ambapo fedha taslimu na ahadi zilitolewa na yeye aliahidi kukamilisha ujenzi huo ili wanafunzi waweze kutumia vyoo hivyo ifikapo Januari mwakani. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.